Ala kulli hali, waliokwenda soma Madina miaka ya 70, miaka ya 80 mpaka miaka 90 mwanzoni, kama kuna aliyesalimika, wale waliokwenda kusoma Saudi Arabia katika vyuo vikuu hivyo, kama aliyesalimika basi ni wachache sana, lakini wengi wamerudi na mifumo na fikra za kisururi, kikutubi. Sasa watu hawa madhahiri zao ni za sunna, wanalingania katika sunna, ndio shiari yao, wanalingania kwenye tauhid, wanapiga vita bid'a, wanapiga vita shirki. Haya kwa wazi tuweze kuwakatalia katika hili. Tauhidul uluhiyya ndio hii, hii bid'a, hii ni sunna, hii kadha. Lakini itikadi zao na misimamo yao kuhusu baadhi ya mambo ambayo ndio mambo ya msingi ya Ahlus Sunna wanayotazama, utakuta iko tofauti. Miongoni mwa haya ni jambo tulilozungumzia hapo nyuma kwamba wao hawana alwala walbara katika mambo ya itikadi. Ndio maana utakuta makundi mengi maovu yenye fikra chafu yamejiingiza katika mwamvuli wa Ansar Sunna. Watatoka makhawariji humo, watatoka matablighi, watakuwemo watu wengi, mafikira yote kutoka huko, Qur'ani yule watatoka hapo. Tunasema huyu si mtu wa sunna, lakini fikra zake ziko katika sunna. Hawa makufari bwana, nani kafiri bwana? Tutataja watawala katika dua za Kiislamu na wengineo kwamba makufari. Tukuja mambo ya maandamano, wataunga mkono. Basi sura zao ziko namna hiyo, na mtu kama hivyo hawezi kuwa katika ahli sunna. Huyu si katika ahli sunna, huyu ni mubtadi. Kwa hiyo wakachukulia kwamba yule mwenzetu bwana siku hizi, mwenzenu vipi, tutafunga naye siku hizi. Mwezi mwandamo amefunga safari, tumefungua naye pia, mwache atakuja kidogo kidogo mwenzetu. Kwa hiyo mwenzetu kwa sababu ya kufunga na kufungua kwa mwezi wa mwandamo wa kimataifa na mingineyo katika mambo ambayo ni katika madhahiri. Sunna haiendi namna hiyo. Sasa haya wangekubali kwamba sisi tumekosea kweli katika hili, dawa salafia iko hivi, lakini wao walipojua haya kwanza wakaanza kupiga vita na kujenga mazingira ya kwamba wao wanachokifanya ni haki. Maana tayari washajua kwamba kuna dawa salafia inayopinga haya, yani inapinga fikra hizi na mifumo hii ambayo wao wameiga kutoka kwa Ikhwan Muslimin. Wakaanza kujitetea, na haya yameingia katika nchi yetu hii. Walipoanza kusikia ujio wa dawa salafia au kabla dawa salafia haijazungumzwa, walipata taarifa kwamba fulani fulani fikra yake yeye ilivyo na msimamo wake hayuko na fikra za kisururi, yuko katika msimamo wa salafia. Tayari wakaanza kujenga mazingira ya kuwapiga vita masalafi. Na pia walipofunguliwa na mlango wa nasaha na kupewa nasaha ili kurekebisha, walifanya inadi, wakawa wanasema wanatoa tahadhari, huko Arabuni kuna kundi limezuka, huko Salafia Jadida limeanzishwa na Rabii Madkhali, Muhammad Amani Aljami na Muqbil Alwadi'i, kusaidiana na King Fahdi. Kajenga mazingira haya. Barahiani maneno haya aliyozungumza wazi kwa tarehe na mwezi nayakumbuka na mahali alipozungumza. Kwa hiyo akajenga mazingira hayo ili kuyahalalisha yale wanayoyafanya katika mambo yao yaendelee vile vile. Na ukiyatazama watu wa sunna hao, Ansar sunna, wakimtazama Barahiani, unaona katoa juhudi kubwa, katuelimisha sisi tumefahamu sunna na bid'a. Sasa leo itakuwaje wewe mubtadi? Sasa na yeye alitumia ghururi hiyo, alighurika kwa hilo kwamba hakuna mtu anaweza kuzungumza kitu katika sunna kikaeleweka bila kupitia yeye. Kwa bila ya mimi haya nani kazungumza, nitafanya mihadhara miwili kwisha. Hakujua kwamba mambo yalivyo, kina chake ni kirefu zaidi kuliko yeye, na akiingia tazama. Na kweli amezama. Na sisi tulimwambia in kunta rihan faqad laqaita i'sara. Angezingatia maneno haya angerudi nyuma. Na mpaka leo tunamwambia in kunta rihan faqad laqaita i'sara, ikiwa wewe ni upepo basi umekutana na kimbunga, huwezi kusimama, utarudishwa huko kulikotoka, utatupiliwa mbali.
Sasa angezingatia maneno haya, ngoa do, kumbe ile jambo sio dogo. Lakini alichukua kama maneno ya kitoto hivi, na ndio jambo linamgharimu sasa hivi. Sasa leo au katika mihadhara yake hivi karibuni, kama nilivyotangulia kusema, yeye anasema sisi ni kitu kimoja. Mimi nikambainishia katika muhadhara uliopita kwamba sisi si kitu kimoja na kuna vitu vinatutenganisha, nikavitaja. Leo sitaweza kuvirejea vyote, sitavitaja. Tushika na muhadhara uliopita kwamba kuna nukta hii na hii na hii na hii na hii. Kwa nukta hiyo ya kwanza. Jambo jingine, nimekuja na baadhi ya barua zake ambazo yeye aliziandika huko nyuma. Sasa hivi anasema sisi kitu kimoja bwana. Sote sisi katika muhadhara wake Mombasa alizungumza, sote sisi kitu chetu ni kimoja, kitabu wa sunna ala fahmi salafi salih. Hawadanganya wale kukalia mbele pale wanatingisha vichwa namna hii. Lakini huko nyuma aliandika mabarua akiwatahadharisha watu. Hii hapa ni barua iliyoandikwa na Markaz al-Ansari lishabab al-Muslim al-Ansari Muslim Youth Center ya tarehe 21 mwezi wa 6 2008, AMYS mkwaju LGM mkwaju 56 mkwaju 08 mkwaju 02. Barua hii ilikuwa imeandikwa kwenda kwa mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP. Jeshi la Polisi Tanzania SLP 19141 Dar es Salaam. Kuna maneno humo ameandika huyu bwana, nataka niyasome. Anamuelezea IGP kuonyesha kwamba sisi madhehebu yetu tena sio Ansar tena, hatuko katika Ansar Sunna. Anasema yahusu malalamiko kuhusu kuvamiwa, kuporwa maeneo na mali zetu na watu wanaojiita manhaj salafi salih katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanga. Hicho ni kichwa cha habari. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Naleta barua hii ya malalamiko kwako kuhusu watu waliovamia maeneo yetu ya ibada, shule na madrasa, kupora, kuendelea kuhodhi, kutumia mali za taasisi bila idhini ya taasisi. Watu hao ni madhehebu mapya. Watu hao ni madhehebu mapya ambao wanajiita manhaj salaf salih, ambao hawana hati yoyote ya usajili hapa Tanzania. Anamwambia nani? IGP. Madhehebu mapya ambao wanajiita manhaj salaf salih. Naendelea kusoma mpaka mwisho, pengine labda mtu anaweza kuona pengine kuna maneno mengine yamefuta huko nyuma. Anasema baadhi ya wahusika walikuwa viongozi na wafuasi wa taasisi yetu, lakini baada ya kubadilisha madhehebu, mnaelewa? Nataka kufahamu kwamba Barahiani ni mtu mmoja mwongo kupita maelezo, na hili linatupa tumanina katika nafsi zetu kwamba kweli hao ni mahizbi. Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala alizungumza siku nyingi, anasema arkanu alhizbiyya kam thalatha, nguzo za uhizbia ni tatu. Mtu hawezi kuwa hizbi mpaka awe na nguzo hizi. Ya kwanza ni alkadhib. Nguzo ya kwanza, hizbi yoyote ni lazima awe mrongo. Na ya pili ni atalbis, lazima awe mulabbis. Jambo liko hivi atalizungusha zungusha hivi ili mradi tu awatatize watu. Na jingine alkhiyana. Yote hawa tuna uwezo wa kuthibitisha uongo wao na talbisi zao na khiana zao. Sasa mabakia nini tena? Khiana kuhusu msikiti huu, khiana maana walitengeneza kikundi cha watu, na barua mimi niko nazo, kuna wengine wakapewa mudiri, wengine wakapewa katibu, wengine wakafanya hivi, yote mabarua tuko nayo sasa.
Makesi ya uongo uongo, wakatengeneza mambo, sikwambii mambo ya kimali ambayo yamejiri huko. Yote haya ni ushahidi juu ya khiana walizokuwa nazo. Sasa bwana anaendelea kusema kwamba hao wanajiita madhhabi salafi salih, manhaj salafi salih. Baadhi ya wahusika walikuwa viongozi na wafuasi wa taasisi yetu, lakini baada ya kubadilisha madhehebu. Sasa tutakuwaje sisi wenzako wakati tubadilisha madhehebu? Tutakuwaje sisi kwamba ni kitu kimoja na wakati madhehebu yetu yamebadilika? Asema kupinga katiba yetu kwa madai kwamba hainaruhusu kuandikisha wanachama, wamevamia, kupora na kuhodhi na taasisi zinazohamishika na zisizohamishika katika maeneo ya Kilimanjaro na Tanga bila ya idhini ya uongozi wa juu wa taasisi, yani wadhamini. Akikusema hizo mali anakusudia huu msikiti, hizo mali za Tanga anakusudia huu msikiti na madrasa. Maeneo yaliyovamiwa na taasisi ni Moshi mjini, yani Mafuta Street na Pasua, Boma Ng'ombe, Hai na Pongwe Tanga. Wahusika wakuu wa uvamizi huo wanaohodhi mali zetu ni kama yafuatavyo. Akamtaja Bwana Ishaq Islam Bando, akamtaja wengine Hassan Adam, Kasim Mafuta, Ali Athmani. Anasema hivi aliponitaja mimi. Namba 3, Kasim Mafuta. Mtajwa ndiyo muasisi mkuu wa madhehebu mapya aliyokuja nayo baada ya kumaliza masomo nchini Saudi Arabia. Mnifahamu? Taasisi ilimsimamisha kufanya shughuli zake katika maeneo ya taasisi kupitia barua zifuatazo: AMYC mkwaju AGZ mkwaju 38 mkwaju 07 mkwaju 01 mkwaju ya tarehe 26 mwezi wa 3 2007. Barua hiyo ya kusimamisha, na barua nyingine kataja namba yake, na barua mbili. Mtajwa alikaidi agizo na kuendelea kutumia misikiti yetu kueneza madhehebu yake katika maeneo ya Moshi, Boma Ng'ombe na Pongwe Tanga. Katika kuhubiri kwake kueneza maneno ya kashfa, chuki, uadui na kuanza kupandikiza mbegu ya chuki kwa watu dhidi ya taasisi. Anashirikiana na Abdalla Umar Haneni na Abubakar Juma Bonti ambao ni wakazi wa Pongwe Tanga. Katika madhehebu yake mapya, mnaelewa, anapinga nidhamu ya kuandikisha wanachama katika jumuiya au taasisi na uchaguzi. Mbali na kuandika barua za kumzuia katika maeneo hayo, mhusika bado anaendelea na mahubiri yake ya kujenga chuki na uadui baina ya Waislamu. Na mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 2008 alimtukana hadharani kiongozi wa taasisi kuwa ni mwizi wa mali ya Waislamu. Mnifahamu jamani? Haya. Kwa barua ikienda huko mwisho imesainiwa Salim A. Barahiani, mkurugenzi mkuu, yani mudiri wa markaz kuu. Nakala kwa kabidhi wasii mkuu, ofisi ya kabidhi wasii mkuu Dar es Salaam kwa taarifa. Nakala ofisi ya usalama wa taifa makao makuu Dar es Salaam kwa taarifa. Lakini barua ilikuwa inakwenda kwa IGP. Simenielewa? Hizi zote ilikuwa ni mbinu anazifanya kwa kutaka kutumia jeshi la polisi na vyombo vya usalama ili kusambaratisha dawa, lakini alifanikiwa. Huu ni uchanganishi wa wazi ameufanya na maneno ya uongo wa wazi, lakini yeye kafanikiwa. Kumbukumbu sisi tuko nazo, siwezi kuzisoma barua zote, nadhani hiyo imejitosheleza. Huo peke yake ni ushahidi wa kutosha, lakini na barua hapa mbalimbali za kusimamishwa kina Abu Hashim, Abdul Qadir Hashim, kusimamishwa kina Abu Zakaria, kina Nu'mani wakati huo, na watu mbalimbali ambao siku zote tuko nazo kopi zake. Sasa mtu kama huyu adai vipi kwamba sisi kitu kimoja sote, madhehebu yetu moja, kitabu wa sunna ala manhaji salafi salih?
Sasa uongo wazi Barahiani, haya mambo wewe si umefanya wewe, au wewe umeshasahau kwamba wewe uliandika barua haya kwamba sisi tumekuja na madhehebu mpya? Kwa hiyo huo ndio uhisbia namna ulivyo. Mahizbi siku zote moja katika njia wanazotumia ni uongo na talbisi na khiana. Nisiendelee sana, nadhani haya itakuwa imetosheleza. Nitakuja kumalizia jambo moja tu, hasa katika suala la khiana. Hili nitalizungumza katika muhadhara utakaomalizika, utakaofuatia, alafu inshallah nitakuwa nimemaliza. Haina haja kurefusha maneno sana, kuna mengi ya kuzungumza, lakini hawa hawahitaji kuzungumzwa sana, kidogo tu inatosha. Kwa hiyo anapowatumia baadhi ya watu, baadhi ya vijana ambao yeye mwenyewe hana imani nao, sisi tumpa taarifa tu kwamba sisi hatuwezi kuminyana na hao vijana wanaowatumia, kwa sababu udhaifu wao uko wazi. Ukiwakalia kimya tu basi ndio udhaifu wao, yaani ule udhaifu unadhihiri. Sikwambii kuwasema, usije ukatafuta vijana ukaundaunda ukaona kwamba sisi tutamenyana na hao tutakuacha wewe. Wewe ukitengeneza genge basi ujue mashambulizi ni kwako moja kwa moja, direct, hatukwepe sisi. Na haya pia takiwa afahamu kwamba maadamu hatarudi kwenye haki, basi masalafi wataendelea kumshambulia na kumbainisha hata baada ya kufa kwake. Siwezi kusema nitakubainisha kwa sababu sijui nani mimi na yeye naye atatangulia, lakini bila shaka dawa salafia iko na itaendelea kuwepo biidhnillah. Kwa masalafi watamtaja hata baada ya kufa kwake kwa miaka 20 kwamba huyu ni katika maadui wa dawa salafia katika nchi hii. Kitaja maadui wa dawa salafia Salim Abdurrahim Barahiani, hata kama baada ya kufa. Kwa hiyo tafuta watu, tafuta magenge, tengeneza hivi, suka mambo yaonekane kama vile kwenye haki, bado hutakuwa katika haki. Salama kwako wewe ni kurudi katika usawa, na umri ushakwenda, unatakiwa ujitathmini. Mambo ya kitoto acha, ujinga ujinga acha, rudi katika mstari wa sawasawa, shikamana na haki. Na sisi tutaacha kusema kwa sababu utakwenda mahakamani, utakwenda kwa wanasheria kudai mapesa, tutakusema hivyo hivyo maadamu ushahidi tuko nao. Sasa maneno niliyozungumza kuhusu jamaa ya Ansari Sunna, Maansari Sunna wao wenyewe ukitoa Barahiani, wengine washaanza kupatwa na kihoro na kukaa vikao mbalimbali wakijadiliana, sasa itakuwaje, itabidi tuende mahakamani, kwa nini katuchafua huyu, nasibisha na makundi ya kigaidi, tuna hivi na hivi, itabidi akajieleza kwa Pilato huko. Mimi nawaambia waungane hao jamaa wa Ansar Sunna wa nchi hii, waungane na majamaa tablighi na maikhwani wengine wenye mirengo mingine, wanaharakati wote, na kila ambaye amepapaswa au ameguswa na rududi zetu, waungane, watafute wakili bora zaidi kuliko wote duniani, alafu uende mahakamani wakatushtaki. Sisi dawa yetu ndio ile ile, na haya tunayosema tunaweza kusema mahali popote. Kwa hiyo kama wana hila za kufanya za kutaka hivi kujinasua, kama wana hoja wajibu, hawana basi wakimbilie wanapotaka. Lakini sisi tunajua kwamba watu wa batili siku zote mambo yao, idha a'yatuhum alhujja faza'u ila sultan, hoja zinapowatopea wanakimbilia katika utawala, watawala ambao wao wanawakashifu na kuwatukana. Na yote niliyozungumza ni maneno ya sawa kwamba vyuo vya kiansari vyenye mrengo wa kikutbi ni matatizo kwa upande wa kundi la kikhawariji. Tunajua hawatatoka masufi ghaliban, lakini wapo pia, sio kwamba hakuna kabisa katika vyuo hivyo kutoka masufi au mashia, lakini si ghali. Lakini ghaliban ukitaka kujua mbegu ya ukhawariji na watu wanaojiita watu wa jihadi watoka wapi, vyuo vya Ansari Sunna. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo, na haya tuliyazungumza katika baadhi ya semina zetu, mfumo. Wasipobadilisha mifumo yao ya usomeshaji na uendeshaji wa mambo itakuwa ni tatizo.
Kwa hiyo angalia wale wote ambao wana fikra hizo na wametuhumiwa na fikra hizo au walikuwa wakizidhihirisha fikra hizo, maana nyingine sio tuhuma, wamezidhihirisha fikra hizo dhahiri shahiri, wamezungumza, wameeneza fikra hizo katika mitandao mbalimbali. Utakuta asilimia kubwa ni vijana waliosoma katika marakizi za Ansar Sunna. Hili ni jambo ambalo halina kificho ndani yake. Sasa wakiambiwa wenyewe wanakuja juu, watusaliti na serikali. Simjitazame kwanza, lakini kile kinachowakabili. Na kuna wengine ni mashehe, mwaita mashehe zenu na mko nao na mnawakubali. Mnapokaa katika mikutano yenu na umoja wenu, si BASATA, si Baraza la Wanasunna Tanzania, nao wamo, ndio wanahamasisha maandamano na migomo. Sasa kuna geni lipi ambalo nyinyi hamlijui mpaka sisi tulisema la wala ajabu? Rekebisheni mifumo yenu kama ikiwa mwataka da'wa salafia. Kujinasibu nasibu na dawa hii mkome. Hii dawa haiwahusu kabisa. Nyinyi endeleeni na huo Ansar Sunna wenu. Lakini mkitaka hasa dawa hii, badilikeni, mrudi katika dawa hii. Sisi na nyinyi tuko mbali mbali katika dawa hii, kwa sababu dawa yenu ina uchafu mwingi sana umejaa kutoka huko kwenye mafikra kina Sayyid Qutb na kina Muhammad Surur Zain al-Abidin. Kwa hiyo hili nataka mlifahamu, na inshallah mjitaendelea kuyafahamisha. Lakini fahamuni pia kwamba arkanu al-hizbiyya thalatha, nguzo za uhizbia ni tatu: al-kadhib والتلبيس والخيانة. قاله الوادعي رحمه الله تعالى. Amesema Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah ta'ala. Na yote tukiwa tumetazama tunaona wako nani? Uongo, kubabaisha watu, kubabaishaji, talbis na khiana. Tukija tukitaja habari za misikiti na vituo, mashule na kadha na mambo yanayoendelea kati yao, tunaona maajabu makubwa kabisa. Tunaona kwamba hawa watu hao katika dini wamekusanyika kwa ajili ya dini na kuendesha maisha yao binafsi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.